Mika, natoka naenda sokoni. Si una homework ya kufanya? Usikae kizembe. Sawa?
Preview, preview, preview.
Zingatia nilichokwambia.
Usiende huko, sio salama.
Mika, naenda sokoni, siendi kwingine. Wewe usalama unaozungumzia usalama gani? Hebu usinichanganye.
Usiende! Usiende! Nimekuambia usiende.
Dada, kama nilivyokwisha kukwambia, mimi ni mtoto wa kiume, siwezi kumuuguza mama. Inatakiwa uende ukamuuguze wewe mama.
Sawa kaka, lakini familia yangu vipi?
Mimi nitabaki hapa kwako, nitaihudumia familia yako.
Nyami, Nyamizi, njoo na mdogo wako.
Abe. Sawa.
Wanangu, kama mnavyoniona hapa, mjomba wenu amekuja, bibi yenu anaumwa, inanipasa niende nikamuuguze.
Mama, sisi tutabaki na nani hapa?
Mtabaki na mjomba wenu.
Hii yani mama unachekesha. Nyumba yenyewe na chumba kimoja na sebule. Tulale na mjomba, afu si ni watu wa kike. Sitakuwa vituko humo ndani.
Nyie sikilizeni. Unamaanisha nini kusema kwamba kutoka vituko? Mimi ni mjomba wenu, mjomba ni mama. Nitalala hata nje hapa, sawa?
Basi sawa mama, mimi nimekuelewa. Kama mjomba atakuwa hapa na tutaishi naye, hamna shida.
Eh mama, na vipi kuhusu ndoa ya Makame na Nyamisi? Mjomba atasimamia?
Dada, kuna ndoa kumbe hujanishirikisha?
Yaani kaka yangu.
Yaani mjomba, yaani mimi wanalazimisha tu kuolewa na huyo mtu, lakini mimi hata simpendi hata kidogo.
Ni mtu gani mnayemzungumzia huyo eti?
Mjomba ni kijana fulani hivi.
Eh dada, unachelewa nini? Mjomba, ni Makame mtoto wa mzee Shiji.
Hebu tuyaache hayo kwanza, sawa? Dada, hebu nenda kwanza ukajiandae. Mimi haya nitayamaliza. Sawa dadangu?
Rafiki yangu, mbona kama upo sawa wakati mimi nimekupitia twende kwenye maji?
Atakuwaje sawa wakati analazimisha ndoa?
He? Kwani lile jambo ni la ukweli?
Yaani wacha tu rafiki yangu. Hilo jambo ndo linanipa mawazo, ndio maana sitamani hata kung'oa mguu wangu nyumbani.
Nikushauri tu rafiki yangu, yule sio mwanaume sahihi kwako. Ningeshangaa kama ungekuwa na mwanaume kama yule, hana rangi. Mwanaume gani yule? Nikwambie kitu rafiki yangu, hata sitaki uondoke hapa nyumbani. Niache tu niende mwenyewe kisimani, maana nikiondoka na tutachelewa.
Dada, yaani maneno yake yamekaa kinafiki. Kwanza ni katika marafiki zako wote mimi siwapendi. Huyu ndo namba moja.
Wewe mdogo wangu tu una roho mbaya. Sasa wewe ukakosea nini mpaka usimpende?
Basi tu zimekataana.
He, vipi mke wangu? Hata salamu?
Salamu inakusaidia nini? Mbona una kelele wewe?
Kielele tena mimi? Hata kwenye salamu tena kuna kielele. Haya, yameisha. Haya mke wangu, hatu.
Mimi nishakula.
Kwa hiyo kama umekula mimi je? Sawa mke wangu. Mimi sijapata chochote. Lakini ilipaswa hata wewe unyumbulikaji wako unanyumbulika unanyumbulika, matokeo yake unajiongeza. Umeshindwa hata kujiongeza mke wangu.
Mimi nitajiongeza nini? Kati ndio utakuwa unihudumia hapa nyumbani. Hivi mwanaume ukoje wewe?
La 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 la. Hivi unajua umeamsha mengine hapa. Sijawahi kupiga mwanamke hata siku moja. Naomba twende.
Niache, unanipeleka wapi?
Wewe twende. Wewe nimekwambia twende.
Niache.
Twende nimekwambia.
Makame, samahani na kuomba. Makame, mambo?
Unaweza ukaniambia kilichokufanya unisimamishe?
Hey, Makame, mbona unakuwa mkali? Sasa ngoja nikwambie Makame, mimi mwenzio nakupenda lakini mbona unipendi? Huyo unayemtaka sasa hakutaki wewe. Mimi nipo hapa, ukiona na umuhimu utanifuata.
Alafu wewe mwenyewe unaona namtaka, mimi hata sina shida naye. Mimi nataka nipige nipite hivi.
Sasa kama unataka upige upite hivi, kwani mimi hapa kwangu nimekukataza? Nimekukataza? Makame, sema.
Alafu unajua kama mimi nishavurugwa. Wanipotezea muda tu. Nenda ulipokuwa unaenda.
Haya, Makame, utanitafuta.
Shobo tu.
Twende twende.
Mimi unanipeleka wapi? Unanipeleka wapi? Mbona unataka nini wewe? Unanipeleka wapi?
Mwenyekiti! Mwenyekiti!
Niko chooni najisaidia. Nakufuata huko huko. Nini shida?
Sijavunjika taya mwenyekiti humu.
Hivi huku kuna mabondia kumbe, majitu anadundana.
Naona kama vile sijielewi mwenyekiti humu. Sawa. Mwenyekiti, taya sizielewi. Yaani mba mba mba.
Kwisha. Kwa hiyo shida nini?
Aliyenipiga ni huyu hapa.
Wewe umempiga mwenzako na wewe umepigwa.
Ni mke wangu huyo.
Eh? Umepigwa?
Mke wangu huyo.
Kama mimi naachana naye. Au wewe umwache. Unampenda? Endeleeni kupigana sasa, msinisumbue.
Mwenyekiti, tuyamalize.
Mimi nataka na mimi kunipiga, msogee huko. Na semeni shida yenu.
Ndo maana nimekuja hapa mwenyekiti na mke wangu.
Umekuja na nani? Na umepigwa.
Tuje tuyamalize hapa, tukishayamaliza nitakufa baba, nitakufa.
Sasa wachana naye.
Nampenda, nilifungishwa ndoa.
Sasa kumbe ulifingishwa, ulifingishwa ndo nini? Ah. Wewe bwana, mimi nimechoka bana. Hebu wewe kwa nini mbona amenunia? Bondia, kwa nini umempiga mwenzako?
Mwenyekiti, yaani niko mimi nyumbani pale natafuta chakula mimi, yaani mimi niko kama ndo nimemuoa.
Muongo.
Kama hivyo, mimi nitafutie mwanaume mwingine ila sio huyu.
Sasa hiyo kwisha kabisa. Wewe rudi nyumbani. Wewe utabaki kwangu siku tatu na hisi mke eti mke. Na mimi na mme utapata. Chakula utakula.
We!
Kunywa utakunywa.
We!
Na mimba ikibidi.
We! Hapo mwenyekiti unataka kunipampulisha vibaya. Yaani hapo unataka kunipampulisha vibaya, unataka kunipampulisha vibaya mwenyekiti. Nitakuchanganya yeye na wewe.
Mwenyekiti, swala la kwako mimi nimelizia na nimependa.
We! Tena ukome, usitake kunipandisha majini yangu. Nakwambia na mwenyekiti utakufa baba wewe, utakufa.
Kama peke yake kakupiga ukituchanganya wote tunakufa. Mwache mwenzangu kakubali kukaa hapa. Yaani ni
We! Nimeshagundua mwenyekiti, kesi za kusuluhisha huziwezi. Nabeba mke wangu nyumbani.
Sasa mnaenda wapi? Wakati mkienda huko mkilala pamoja mkiuana, serikali itakuja kwangu itasema kwa nini uliwaruhusu wakalala pamoja? Wewe utalala hapa.
Acha tukamalizane.
Limeshtuka, limeniondolea utamu. Kesho ningeamka mwepesi.